Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kuendelea kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Kwa dhati tumeshuhudia mbali ya fedha nyingi ambazo zimewekezwa kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo inayogusa sekta ya elimu, afya, maji safi na salama, miundombinu ya barabara pamoja na maeneo mengine. Pia Mheshimiwa Rais ameendelea kuonesha imani yake kupitia uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa makundi yote, ikiwa ni pamoja na vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Ndugu zangu wapendwa wanaonisikiliza, tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana kwake. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze mwenyewe binafsi pamoja na uongozi wa halmashauri ya wilaya, kiongozi na mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji wetu bingwa kabisa, pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo wameifanya, ikiwa ni pamoja na kufuata na kutekeleza agizo la serikali kutenga fedha 10% kutokana na mapato ya ndani katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, yani kupitia programu ya 442, 4% vijana, 4 wanawake pamoja na 2% kwa watu wenye ulemavu. Ndugu zangu wapendwa, nikiwa kama kijana pia nimeguswa kuona namna ya fedha zetu 4% mnavyozitumia katika kuwezesha vijana wenzetu na kufanya mambo makubwa ya mfano. Hongereni sana wana halmashauri, makofi kwenu. Lakini pia niwapongeze vijana hawa, wamekuwa vijana wazalendo, wachapakazi, wabunifu, waaminifu. Baada ya Mwenge wa Uhuru kutembelea, kwa dhati kabisa nimeona kazi kubwa na kazi nzuri. Vijana wanajiamini, wanaeleweka, maelezo mazuri kabisa. Tumeona shughuli na kazi kubwa ambayo wameifanya. Wamepewa mkopo awamu ya kwanza wamerejesha, awamu ya pili wamerejesha, awamu ya tatu wanaendelea na marejesho. Lakini pia mbali na marejesho, kazi yao ambayo wamefanya imeonekana. Vijana wetu hongereni sana, wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikwambia hawa ni vijana mfano, ni vijana wa kuigwa na vijana wengine wa Kitanzania pia wanaweza kujifunza ambao vijana wetu wanafanya. Niombe lile ombi lao ambalo wamelisema wakimaliza na marejesho kwa awamu hii. Lakini pia mambo yetu kule ya tathmini yakikaa vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunayo kila sababu ya kuendelea kuwasapoti wa jamaa waende mbali na wafikie malengo yao. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wapendwa, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tumeridhika na maendeleo na shughuli za msingi ambazo vijana wetu wamefanya. Hongereni sana, Mungu awabariki na kazi iendelee. Asanteni sana.